Nafsi yako inaondoka kwenye ulimwengu wa kawaida inaenda kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu mziki ni kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Uimbe nyimbo chafu za secular au uimbe nyimbo safi za Mungu, lazima zikupeleke ulimwengu wa roho. Sasa inategemeana unaenda ulimwengu wa roho wa Mungu gani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana haupaswi kusikiliza nyimbo chafu, kwa sababu ukiimba nyimbo chafu manake nafsi yako inachukuliwa inapelekwa kwenye ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Na chochote kinachotamkwa kwenye huo mziki mchafu, ngono ngono na mapenzi, kitatokea. Ndio maana unashangaa wamama waliozalia nje ya ndoa, waliozalia nyumbani, wakaendelea kuishi kwenye mitaa hiyo ya midundiko na vigodoro, wataendelea watoto wao wadogo waliozaliwa nyumbani wataendelea kuzalia nyumbani, kwa sababu miziki, nyuma kila mziki kuna ujumbe. Sasa huo ujumbe unaweza kuwa unamwabudu Mungu halisi au unamwabudu Mungu wa kipepo. Ndio maana hupaswi kusikiliza tu kila mziki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mziki nyuma yake kuna spirit, kuna mjumbe. Ndio maana nimekwambia mziki kazi yake unatengeneza character na atmosphere. Wakati najifunza sana, Mungu aliniambia wewe kama unayemwabudu halisi, unafika point ambapo Mungu anakuamini, anakuingizia vitu vinaitwa worship genes. Nyinyi madaktari mnaweza kuwa mnanielewa vizuri. Vinasaba vya ibada. Vinasaba vya ibada ambapo ukiwa unaabudu na kumsifu Mungu, manake unaviachilia vile vinasaba vya ibada. Vikiingia kwenye environment, vikiingia kwenye mazingira, vinagusa kwenye mioyo ya watu. Na mioyo ya watu inakuwa transformed, ina undergo kitu kinaitwa mutation. Na hiyo mutation inatengeneza hiyo mioyo iendane sawa sawa na vinasaba, zile genetic information ambazo zimekuwa carried na worship genes. Wanasayansi wamenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una vinasaba vya kipepo, unaimba nyimbo za kishetani, manake unarelease vile vinasaba vya kipepo, vikiland, vikitua kwenye mioyo ya watu, vinaibadilisha ile mioyo, inaanza kuabudu mapepo na mizimu. Ndio maana hata waganga wa kienyeji hawawezi kufanya uchawi wao bila kuimba.